Bwana, kesi ambayo ilikuwa inahusisha watangazaji wawili hapa namzungumzia Masoud Kipanya, ambapo alimshtaki Mwijaku kwa kosa la udhalilishaji ama uchafuzi wa kimtandao. Hatimaye mahakama sasa imempa Mwijaku siku 21 za kupeleka utetezi wake, kwa maana kwamba yeye alikuwa anashutumiwa ama anashtakiwa na Masoud Kipanya. Kosa hii ni kesi ya madai kisheria inaitwa hivyo. Kwa hiyo amemshtaki kwamba amemchafua kimitandao na vitu vingine kama hivyo, defamation. Kwa hiyo Mwijaku amepewa siku 21 na mahakama kwa ajili ya kupeleka utetezi wake, aidha labda ana kitu cha kujitetea kutoka kwenye hiyo kesi ambayo Masoud alimshtaki nayo Mwijaku kwa kuwa kwamba anamchafua, yani amemchafua kwenye masuala ya kimitandao, na watu wote tunafahamu bwana, hiyo kitu ilitokea baada ya Mwijaku kumzungumzia vibaya kwenye social media, kuzungumza vibaya kwenye vyombo vya habari, kumzungumzia vibaya Masoud Kipanya. Kwa hiyo Kipanya akaona you know what, wewe unataka kunipanda kichwani. Kwa hiyo mchizi akaenda kumshtaki na kesi imeshafika mahakamani na mahakama imempa hizo siku 21 Mwijaku kwa ajili ya kwenda kutoa utetezi wake, labda atakuwa na chochote ambacho anaweza kujitetea, na baada ya hapo sasa hukumu inaweza kutolewa. Kwa hiyo tuko na mwanasheria atatuelezea vizuri kabisa hii imekaaje. Je, kuna lazima wa kupewa siku 21? Why siku 21? Kwani kikawaida kesi huaga imekaa huaga zinaendaje? Yaani kwamba mtu anapokuwa ameshtakiwa anapewa siku 21 kama ambavyo Mwijaku amepewa ili kwenda kujitetea na utetezi, ama pale pale wanapokuwa wamefika kizimbani anatakiwa kutoa utetezi wake. Mwanasheria huyu hapa anatuelezea kiundani zaidi hili swala kisheria limekaa vipi.
Mwijaku kama asipowasilisha utetezi wake, maana yake mahakama itaangalia ushahidi wa Bwana Masudi kwenye malalamiko yake na itaangalia kile ambacho Masudi anataka apewe kama fidia. Itaangalia je, ameweza kuithibitishia mahakama kwamba kitendo cha Mwijaku kimemsababishia madhara ya aina fulani. Kwa hiyo akiweza kuithibitishia mahakama kwamba yale maneno ya Mwijaku yameathiri shughuli zake kwa namna moja au nyingine, maanake mahakama itatoa hukumu kwa kumfeva Masoud Kipanya. Kwa hiyo unaposhtakiwa, unapopelekwa mahakamani kwenye kesi ya madai, maanake usipojitetea kwenye hiyo kesi ya madai, kuna nafasi kubwa sana ya mahakama kutoa hukumu kwa yule ambaye anakushtaki. Kwa hiyo kwenye mkono wa sheria unapopelekwa mahakamani kujitetea ni lazima, ni lazima kujitetea. Tofauti tu na kwenye makosa ya jinai, unaweza usipeleke utetezi, mahakama ikaangalia upande wa pili wanaokushtaki kwa jinai kuona kama umeweza kuthibitisha. Na hata kama usipeleka utetezi, usikubali kosa kwenye jinai. Lakini kwenye kesi hii ya madai ya Mwijaku, Mwijaku ni lazima apeleke utetezi wake mahakamani.
Okay.
Asipeleke utetezi wake mahakamani, kuna nafasi kubwa sana mahakama ikaamua kwa kufuata malalamiko ya Masudi, kama na yeye Masudi atapeleka vielelezo vya kutosha kuonyesha kitu gani huyu mtu anayemlalamikia amemletea madhara kwa matendo yake.
Spotlight.